Amkeni amkeni jamani. Kushadhiniwa muda swala tayari. Osama. Osama. She.
Tumelala sana. Osama, amka basi.
Nini?
Msikitini swala.
Ah, nyinyi nendeni, mimi nitakiza. Somo imenizidi sana.
Vipi Osama bana, umefunga tokea asubuhi hadi dakika hii muda dhuhuri, alafu unasema unataka kuswali?
Suruali imeingia mkojo jana nakojoa nikajikojolea, bahati mbaya imeingia mkojo.
Sasa uende ubadilishe tu.
Ah, nimefua zote zijakauka.
Sasa tatizo basi utaingia ndani ndo kaisafishe. Alafu Omari yuko wapi pengine?
Bwana Omari alala, anasema ikilala siamshe.
Basi hamna tatizo. Sasa ingia ndani ukasafishe nguo yako, alafu she tuelekee msikitini inshallah tukao jamaa.
Na wewe Osama? Yuko wapi huyu Ustaz Ali? Mbona nasikia kama sauti yake?
Ah, ameelekea msikitini.
Ah. Kwani magharibi tayari?
Ah, sasa dhuhuri.
Oh, mimi ndo nimeamka mapema kumbe. Sasa wacha mimi nende nikalale, nitamka kama saa 11:30 hivi.
Ah, sasa.
Ah.
Sasa she, wajua huu mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kujikalia bure bure.
Naam.
Kwa sababu hii ni neema tumeipata, tumeenda kuswali kwa jamaa, kisha isitoshe tumepata mawaidha.
Naam. Alhamdulillah.
Alafu ningependa kitu kimoja. Unajua kuna bwana Mahmud amenialika hapa kwake. Kwa hiyo ningependa tuandamane, kisha baadaye kila mmoja atafuata njia yake inshallah. Sasa tuelekee. Inabidi tumsikilize mwito aliotuitia bana. Sawa? Hodi hodi.
Nani?
Salamu alaykum kwa.
Salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah bana.
Naam.
Sheikh Ali, salamu alaikum.
Naam. Wa alaykum salam.
Niambie bana.
Tushukuru bana.
Ah, ngoja ngoja ni hapo.
Kuna nini tena Mahmud?
Ngoja kidogo. Ngoja ngoja ngoja.
Fanya subra, unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani huwezi jua kuna mazuri gani anatuandalia bana. Pengine kuna futari.
Ah, kitu kipi hichi?
Vipi tena la habibi bana?
Bismillah.
Hii ndio jambo ulikuwa umeniitia?
Ah, kidogo tuongongo somo kidogo bana.
Ah, samahani ustad.
Naam.
Mimi niko na shughuli.
Ah, ushaogopa.
Inshallah. Sawa, safari njema.
Samahani.
Njoo cheze moja.
Safari njema bana.
Wewe umeniogopa nini?
Ah, kwa heri, kwa heri.
Sasa
Kwa hivyo karibu.
haita na inaja. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi fanya mambo kama haya kuharibia somo? Yapo mambo kwamba yahitajika fanyika katika Ramadhani. Kuna mojawapo kama kukaa itikafu msikitini, kuleta istighfaru kwa wingi, kusoma Qurani, kusikiza mawaidha, lakini si kitu kama hichi. Hii inaweza kuharibia somo yako bana.
Ah.
Haifai kabisa jambo kama hili.
Kwa tunajaribu tukongongoa tu kidogo. Kwa hivyo halina maana hii.
Halina maana, haifai kabisa. Afadhali ushike udhu, ukae itikafu, usome Qurani japo juzu mbili au tatu.
Shukran bana kwa mwalimu matatu.
Allah bana. Kai salama bana.
Ah, afwan.
Inshallah.
Kweli leo nalala sana leo mpaka saa 11. Ah, kweli time zimeenda leo. Vipi?
Poa. Hata mimi sijaamka kitambo, naamka sasa hivi.
Eh?
Ndio nikaona acha nitoe bao. Si unajua time zake hizi.
Kabisa. Sasa toa kete huko. Alafu weka poda vizuri, usifanye mambo yako ya jana hapa.
Salamu alaikum Bwana Omar.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, ndo amka.
Bwana. Vipi lakini?
Nakuona uko busy.
Vipi ulikuwa uenda barabarani?
Ndio naelekea hivyo.
Oh, sawa sawa. Sasa nilikuwa naomba uniletee sambusa zile za nini za viazi za shilingi 60.
Wewe una mdudu wewe. Si una miguu yako, inuka cheleboka ndio hivyo vijisambusa.
Osama, nenda ukaniletee baba.
Sasa,
Na usisahau na zile sigara zangu bwana.
sasa.
Maana hizo ndo nitaanza nazo kufungulia adhana, sawa?
Sasa.
Haya, harakisha baba.
Osama, kwa nini uswali?
Ah, ndugu yangu shetani.
Twani, wajua Muislamu na Mkristo tofauti ni swala. Na wewe wafunga wala uswali, unaweza funga bure tu.
Lakini ndugu yangu sikufunga pia ni taabu.
Ndio ni thawabu, lakini watu wanataka wanaoleta istighfar, usome Qur'an. Unaweza kuwa wewe ufanye hizo zote tu, wafunga njaa tu.
Inshallah nitajibidisha kuwatekeleza mengine.
Ndio, ikiwa umeweza kufunga, kwa nini hizo zingine pia unaweza? Jipe moyo. Sawa ndugu yangu.
Kweli kabisa.
Bwana Omar.
Ah, wa alaikum salam Sheikh.
Vipi hali bana?
Nashukuru alhamdulillah bwana.
Vipi mbona leo mchana mzima sija kuona? Kwema kweli?
Ah, kwema kweli bwana, wajua hii Ramadhani hii jua nkali bwana.
Kweli hapa.
Sasa mimi nimeamua afadhali niwe nkilala kidogo kupoteza hii saumu bwana.
Lakini hata swala kwenye swala za usiku sikuoni katika tarawih na tahajjud.
Ah, kweli kweli. Wajua muda wa usiku ndio muda wangu mwafaka kucheza keram. Sasa mimi ulicheza mpaka ile mida ya daku ikifika, mimi nkala ndipo nkalala. Maana nkisema nalala tu uongo mbaya mpaka asubuhi na daku nitalikosa.
Unajua
Uongo mbaya, saumu bila daku sidiezi bwana.
kweli, lakini Bwana Omari bana, unajua mwezi wa Ramadhani mwezi wa maghfira, ni mwezi wa msamaha, una maghfira, watu huepushwa na moto.
Aha. Aha.
Sasa ikiwa wewe unakaa kucheza kera au unacheza ludo au unacheza drafu au karata, haifai mzee wangu. Watakiwa kila wakati ujipinde mwanzo, mahususa katika mwezi huu ujipinde katika kufanya ibada. Haifai mzee wangu.
Sasa sikiza nikwambie bwana Sheikh Ali.
Naam. Ehe.
Wakiona hichi chuma hichi.
Kiona vizuri sana.
Hata leo hii baada ya kufuturu magharibi tutakuwa naye kwenye fainali ya keram hapa hapa.
Naam.
Ah, leo bana kusema ukweli sitowai bana leo. Nenda kuswali tarawih kidogo.
Wewe pia upo?
Ah, nenda kuswali tarawih kidogo.
Haina shida.
Wacha hili lako langu jipya nimelivunja nimefanya kuni.
Nitacheza nayo sama hapa.
Acha wala hata mimi nakuletea hii sasa hivi.
Ah.
Lakini sasa hivi naenda kujiandaa ndo zangu kufuturu msikitini. Kisha na nimeamua kubadilika
Salala. Kwa hivyo kumbe shetani akizeeka pia wa malaika eh?
kabisa.
Kwa hivyo nyote mmeamua kubadilika hivi. Madhali nyote mmeamua kubadilika, sina budi bwana. Basi nisubiriani na mimi pia niingie ndani nivae kanzu yangu twendeni tukafuturu soteni msikitini.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Sawa Sheikh Ali?
Inshallah.
Tufanyeni subra tafadhali.
Ah, sasa. Hiyo juisi.
Ah, hii tutakwenda nayo hii.
Ah, inshallah.